Taarifa yetu ya mwisho, mtazamaji, katika makala yetu kuhusiana na Ifahamu China leo tunaangazia maduka ya kimtandao yanavyoendelea kuboresha ununuzi nchini China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wizara ya Biashara ya China imesema mauzo kupitia biashara ya mtandaoni kwa mwaka 2023 yaliongezeka kwa asilimia 11 ikilinganishwa na mwaka 2022 na kuendelea kuwa soko kubwa la mtandaoni duniani kwa miaka 11 mfululizo. Mauzo ya kwenye maduka ya mtandao yanayopata umaarufu yanabadilisha utaratibu wa ugavi wa bidhaa na huduma nchini China na kuongeza kasi ya maboresho ya manunuzi katika nchi hiyo. Umaarufu wa biashara ya mtandaoni umeleta fursa kubwa ya biashara na uhai huko Lincang, kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan nchini China, ambao umekuwa kituo kikubwa cha kilimo cha karanga pori duniani, ukichukua zaidi ya nusu ya zao hilo duniani. Mwanzoni mwa mwaka jana, kituo cha umma cha huduma za biashara ya mtandaoni cha ofisi ya biashara ya wilaya ya Liangxia katika mji huo kilianzisha idhaa mpya ya biashara ya mtandaoni ndani ya jukwaa la matangazo ya moja kwa moja. Wafanyakazi wa hapo walitumia miezi miwili kujifunza ujuzi wa kutangaza moja kwa moja, kuunda timu, kuchagua bidhaa na kufanya mazoezi ya kutengeneza video fupi. Baada ya miezi 8 ya kuendesha akaunti, walishuhudia maongezeko dhahiri ya watazamaji na kuvutia kampuni 66. Mpaka sasa, mji huo umefanya uratibu kwa mafanikio na wawekezaji watano wa kigeni, huku majadiliano yakiendelea na kuanzisha uhusiano na wawekezaji wengine 16. Jumla ya uwekezaji umefikia yuan milioni 180 na kuchochea ongezeko la ukuaji katika mnyororo wa biashara wa huko. Sio tu Liancang, lakini pia sekta ya matangazo ya moja kwa moja nchini China imeendelea kwa kasi kubwa mwaka jana. Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa thamani ya jumla ya mauzo kupitia mtangazo wa biashara ya moja kwa moja mtandaoni nchini China imefikia yuan trilioni 1.98 katika robo tatu za mwanzo za mwaka jana, ikiongezeka kwa asilimia 60.6 kutoka mwaka 2022 kipindi kama hicho. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.